Hydrogen. Alafu oxygen utapata wapi? Hebu niambie ile common. Tunachukua shangu. Kwanza unachukua karai, utabebaje maji? Utabeba maji kwa shangu? Hebu niambie. Unachukua karai, si ndio? Ndugu, utachukua nini next baada ya kuchukua karai?
Sabuni.
Ukitoka kwa nyumba unatoka na sabuni, si ndio?
Unachukuaje
Kuna maji na kwa nyumba na kuna ingine iko kwa kisima. Sasa unachukua gani?
ya kwa nyumba ni mbaya.
Tunajifundisha, we talk as youth, si ndio? Lazima tuongee. Unachukua karai kwa nyumba, wasichana ndio wanajua. Hebu mniambie mnachukua nini? Eh? Unachukua besheni, si ndio? Hiyo ndio karai. Unajua nyinyi mnajua besheni, si mnajua karai. Si ndio? Pastor, nilikuwa naenda. Hata wengine sisi kwa hii rika yetu tulikuwa naenda mtoni. Bora kichaka imezuia na iko mawe hapo, naenda lala kwa mawe, unasugua, unakuja unaweka hiyo, si tulikuwa naita jebere. Hiyo unaweka sabuni. Na sabuni haikuwa mingi sana. Haya, yenyu sasa unachukua besheni ama karai. Unaenda nje unachota nini? Maji. Baada ya kuchota maji, unaenda na sabuni na shangu.
Nakimbia na omo.
Sitaongeza hapo vile utatoa manguo, pengine mwingine alienda na socks na viatu. Basi kwa hivyo leo hii tumekuja kufanya hiyo maneno, si ndio? Na yetu ni nini? Hebu kila mtu mwenye ako na Biblia, kwa sababu tumeweka kwa simu Biblia. Yeyote ambaye ako na Biblia ainue. Hiyo ndio karaya sasa. Biblia kama uko nayo. Na kama uliomba jirani utarudisha, bora tu nione uko nayo. Na ile iko kwa simu, inua pia simu. Sababu nitakuwa nasoma hapa na kumbe nasomea watu hawako hapa. Basi utasongea jirani yako ili tusome pamoja. Siku hii Mungu aliandaa. Kwa nini isikuwe Ziwa? Kwa nini isikuwe Trans-Nzoia? Kwa nini ikuwe hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliona ilikuwa ni vyema siku hii ya Pasaka mkuje hapa, mbarikiwe hapa Moi's Bridge. Kama wewe ni mwana Moi's Bridge, ambia jirani yako ambaye ametoka mbali, karibu kwetu Moi's Bridge kuna maziwa na asali. Ambie, na akitoka hapa asipopata asali na maziwa, ambie iko wapi hii asali na maziwa.
Karibu kwetu Moi's Bridge. Na hakuna mawe. Tuko na
Haleluya. Yes. Kwa hivyo mani hiyo ni molasses.
factory hapo ya asali.
Ngoja kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitoka hapa utakuwa umebarikiwa na maziwa na asali. Na iko wapi? Hapa.
Hapa hapo.
Praise God.
Amen.
Si Yeremia alisema nilikula hiyo neno na ikateremka na ikawa kama asali, si ndio? Ilikuwa tamu. Leo hii umekuja kula asali Moi's Bridge. Hiyo asali na maziwa iko. Lakini maziwa huku ng'ombe zilipotea potea, lakini iko dairy, si ndio? Ndugu yangu, siko dairy.
Iko.
Watapeleka maziwa.
Iko tu hapa.
Praise God. Praise God. Amen. Kwa hivyo nilikuwa nawakaribisha tu mjisikie huru, mfurahi katika nyumba ya Bwana. Na wokovu wangu ilianza mwaka ya kitambo. Nilikuwa youth. Ama tulijipata kuwa wazee vile tuko na mchungaji? Hapana, tulikuwa youth. Na youth wako na mambo mengi, si ndio? Mpaka mkajiweka mkatoka A mpaka Z. Si mambo iko mingi. 26 letters, si ndio? Mliruka 1 2 3 mpaka 26, mkaona mkae hapo. Sisi na baba tuko A na B. Hapo sio mbaya sababu tuko mbele. Sasa nyinyi mmekata karibu 20 na kitu huko mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu amewaandaa siku ya leo. Tunajifundisha kuhusu Timotheo na Paulo. Unajua Paul? Who was Paul? He was Saul. Na huyo Saul alikuwa mkamilifu ama alikuwa mbaya? Hakuwa mkali.